Jacqueline Isalo. Katika wilaya yetu ya Shinyanga tunakwenda kuanzisha tena mashindano mengine ambayo yajulikanayo Samia Jumbe Holiday Cup. Tutashirikisha michezo ifuatayo. Tutakuwa na mbio za baskeli, mchezo wa bao, mchezo wa drafti, mchezo wa karata, msusi mwenye kasi zaidi, tutacheza pia PS game, tutakuwa na mchezo wa netball, tutakuwa na mchezo wa basketball, mchezo wa kufukuza kuku, mchezo wa kushindana kula mena ke, tutakuwa na mchezo wa pool table, tutakuwa na mchezo wa mziki. Lakini tunarudi tena kwenye burudani, hususan wananchi wa Shinyanga wanapenda mpira wa football. Kwa hiyo tunasema soka limerudi nyumbani. Tutakuwa na mechi ya kwanza ambayo itachezwa na Bodaboda FC pamoja na Bajaji. Lakini tutakuwa na mchezo wa pili ambao utachezwa na Rangers pamoja na bingwa wa wilaya. Mechi yetu ya mwisho ni ile dabi ya Upongoji na Upongoji. Na mashindano yote haya yana zawadi zake. Upande wa mchezo wa bao, mshindi wa kwanza atapata kiasi cha shilingi 100,000. Mchezo wa draft, mshindi wa kwanza atapata kiasi cha shilingi 100,000. Mchezo wa karata, mshindi wa kwanza atapata kiasi cha shilingi 100,000. Msusi mwenye kasi zaidi atapata kiasi cha shilingi 100,000. Tunajua Rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anahimiza michezo. Kwa hiyo tunajua kwa kupitia mashindano haya tutaona vipaji ambavyo vitakuwa ni endelevu kwa kupitia mkoa wetu wa Shinyanga na wilaya yetu ya Shinyanga. Baadhi ya michezo pia ambayo itakuwa itachezwa tarehe 31 usiku, kutakuwa na basketball uwanja wa Risasi, ambapo kutakuwa na mechi ya wanawake na wanaume. Mshindi wa kwanza atapata kiasi cha pesa T shillings shilingi 500,000 na mshindi wa pili atapata shilingi 300,000 pesa za Tanzania. Tunakuja kwenye dabi, tunakuja bodaboda na bajaji. Mshindi wa kwanza atapata shilingi 500,000. Mshindi wa kwanza huyo huyo atapata ng'ombe mmoja, atapata kreti 7 za soda, atapata na mchele kilo 100. Mshindi wa pili atapata shilingi 300,000, ng'ombe mmoja, kreti 7 za soda na mchele kilo 100. Bingwa kati ya Rangers na Ngokolo, mshindi wa kwanza atapata kiasi cha shilingi 500,000. Mshindi wa kwanza huyo huyo atapata ng'ombe mmoja. Mshindi wa kwanza atapata pia kilo 100 za mchele na kreti 10 za soda. Mshindi wa pili atapata kiasi cha shilingi 300,000, ng'ombe mmoja, mchele kilo 100 na kreti 10 za soda. Tunakuja kwenye ile dabi yetu ya Upongoji na Upongoji. Mshindi wa kwanza atapata kiasi cha shilingi 1,000,000, ng'ombe mmoja, mchele kilo 100 na kreti 10 za soda. Mshindi wa pili atapata kiasi cha shilingi 500,000, ng'ombe mmoja, mchele kilo 100 na soda kreti 10. Lakini kwa upande wa mchezo wa basketball, leo tutakabidhi jezi ambazo zitakwenda kutumika. Niwaombe nitoe rai kwa Wanashinyanga, tujitokeze kwa wingi kushuhudia michezo hii, sababu michezo mingi itaanza tarehe 31 asubuhi katika uwanja wa Kambarage, CCM Kambarage mkoani Shinyanga, na hakutakuwa na kiingilio cha aina yoyote. Kunakuwa mkoa wetu wa Shinyanga unapenda michezo, lakini hatupati mtu wa kutupa ufadhili ili kuweza kucheza michezo yote kama hii. Tumeona sasa hivi michezo ya mbio za baskeli imekuwa ni endelevu, lakini pia tunasema mpira sasa tunataka kurudisha nyumbani, lakini kuna makundi kama michezo kama bao, karata vilikuwa havijawahi kushirikishwa katika mkoa wetu wa Shinyanga, hususan wilaya yetu ya Shinyanga. Tunaona mikoa mingine. Sasa tunaleta michezo yote hii kwa pamoja nyumbani Shinyanga. Ni mwisho wa mwaka pia, kwa hiyo tunaileta jamii ya Shinyanga yote.
Naamini jamii ya Shinyanga ni wasikivu, sio watu wenye vurugu. Nafikiri amani na utulivu kwa watu wa Shinyanga. Kwa hiyo vijana hawa tunawaleta katika makundi haya pamoja na wazee, marika yote tumeamua kuwaleta hapa ili tuweze kuwa nao pamoja na kuweza kuendeleza vipaji hivi na kushiriki watu. Michezo wanasema ni furaha, lakini michezo pia ni afya, lakini kwa sasa michezo pia ni ajira.
Kwa majina naitwa James Edward Charles, ni mchezaji wa basketball kutokea Risasi. Ni kijana ambaye naweza nikasema kwa sasa nacheza basketball semi pro kwa sababu nacheza basketball ligi ya Dar es Salaam. Nimekuja likizo na kuja kujoin katika bonanza hili. Kwa mchezo wetu wa basketball mkoa wa Shinyanga umekuwa na mwamko mkubwa sana kutoka miaka ya nyuma, kwa sababu kutokana na bonanza hili, sio tu mwanzo bonanza hili, japo ilikuwa ni bonanza ambalo kwa upande wetu sisi wa Risasi limeanza toka miaka ya 80. Kwa ni shukrani za dhati tunazileta kwa Mheshimiwa Jumbe kwa ili bonanza ambalo anaandaa Samia na Jumbe Cup. Kwa upande wa basketball una manufaa makubwa sana both sides kwa girls na boys, kwa sababu ukiangalia baadhi ya vijana wengi sana kutoka Shinyanga wamepata fursa ya kimasomo, wamepata scholarship. Nikiwepo mimi pia nimepata scholarship ya kusoma shule, nimepata scholarship ya kusoma chuo miaka 3. Kwa hiyo tunajivunia mpira wetu wa basketball na tunajivunia kupata support kubwa kwa mwaka huu tulioipata. Bila support kama hizi ambazo tunazihitaji ni vigumu sana kuachieve malengo yetu. Kwa sasa tunaenda kuhitimisha bonanza hili na kukaribisha mwaka mpya wa 2025 tarehe 31 kuanzia saa 1 usiku. Hivyo tunawakaribisha wananchi wote na majirani wa viunga vya uwanja wa Risasi. Kama ilivyo kawaida yetu, burudani zipo za kutosha, waje wasogee, wajionee nini tumekiandaa kwa ajili yao.
Kwa majina naitwa Sabina Abdalla Nasoro, ni mkaaji wa Shinyanga, pia ni mcheza basket wa Risasi. Mimi kama msichana nilipenda sana kucheza mchezo wa basket kwa sababu basket pia ina faida kwa wasichana wengi. Tunafanya tunashiriki michezo, pia ni afya, pia tunasaidiwa kwenye kila kitu. Pia inahamasisha kwenye kila, yani tunafanikiwa pia, inasaidia tunapata pia scholarship za kwenda kusoma. Wasichana wengi wanapenda sana kucheza basket kwa sababu pia ni nzuri, inafurahisha na pia ni burudani. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana wasichana wengine pia waje wajiunge na basketball kwa ajili ya kuimarisha afya zao, pia ni kwa ajili ya kusaidia maisha yao ya mbele, kwa sababu pia basket inatusababishia tunapata scholarship na tunasoma mbele, pia tunapata na kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba wasichana wengine pia kama akitamani kucheza basketball aje ajifunze. Pia mchezo wa basket unatusaidia sisi kama wasichana kuwa busy na kuacha kupata makundi mabaya, labda vikundi vya wasichana ambao vinatufanya sisi tuweze kustop masomo yetu au kusimamisha michezo yetu. Basket hutusaidia kufanya hivyo vitu kwa sababu tutatumia muda mwingi sana kujifunza na pia kuelewa. Na basket pia inatuimarishia afya ya akili, afya ya mwili pia na kimichezo, kila kitu tunakuwa fit, then kila kitu kinakuwa sawa.
Kwa jina naitwa Mohamed Juma Mlabu. Mimi ni mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Shinyanga mjini. Kwanza nishukuru sana hawa walioandaa bonanza hili kutushirikisha katika bonanza hili, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu, sisi tutashiriki mchezo wa mpira wa miguu, na mchezo wa mpira wa miguu kwa namna moja ama nyingine, kwa sera ya nchi yetu ni ajira, lakini pia inajenga afya. Kwa hiyo ni vizuri vijana wa bodaboda wanapokuwa wanacheza mpira wanaendelea kujenga afya katika miili yao. Kwa hiyo tumeahidi tutashiriki na tunawaomba wananchi waje waone kabumbu safi kabisa siku ya tarehe 31. Na ninaamini zawadi zilizotolewa sisi tutakuwa washindi wa kwanza. Bodaboda tupo na tumejipanga vizuri na timu yetu iko vizuri na tutashiriki 100%.
Kwa majina naitwa Ngasa Swaganya Damila, ni mwenyekiti msaidizi wa chama cha baskeli mkoa wa Shinyanga. Katika mashindano haya, kwanza sisi chama cha baskeli tunashukuru sana kwa mashindano haya kwa sababu yamelenga nafasi nzuri, kwa sababu vijana wetu walikuwa wameenda kushiriki mashindano Karatu. Kwa maana hiyo ushindi tumepata sisi Shinyanga upande wa wanawake na wanaume. Kwa hiyo Karatu kule mshindi wa kwanza amekuwa George Zengo Maguzu, alafu upande wa wanawake Makirikiri Joseph ndo amekuwa mshindi wa kwanza. Tunawaomba tu mashabiki wahudhurie katika uwanja wa CCM Kambarage. Sisi tumejiandaa vizuri kushiriki haya mashindano Na tunawaomba tu mashabiki wahudhurie kwa wingi.